Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana. Leo nataka nikufundishe namna ya kufahamu kusudi. Namna ya kufahamu kusudi. Namna ya kufahamu kusudi. Amen. So utajuaje kusudi lako kwenye haya maisha? Kwa sababu hili ni swali ambalo almost kila mtu anauliza. Nataka nikwambie kitu cha kwanza. Kuna Mungu ambaye alikuumba na yule ndiye alipanda lile kusudi. Nataka nikwambie kabla hujazaliwa, ukiwa tumboni tu kwa mama yako, Mungu tayari alikuwa na mpango na wewe. Na kuna kusudi ambalo aliliweka ndani yako. Ukisoma Yeremia 5:1-5 inasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa. Hilo ndo kusudi. So kusudi la Yeremia hapa lilikuwa kuwa nabii wa mataifa. Mungu alimuumba ili awe nabii wa mataifa. Nataka nikwambie kama ambavyo Yeremia tangu akiwa tumboni tayari Mungu alikuwa amemfanya kuwa nabii wa mataifa, na wewe kuna kusudi lako ambalo tangu tumboni Mungu alilipanda. Nataka nikwambie hivi, wale wasoma nyota mamajusi walijua kusudi la kuzaliwa kwake mtoto Yesu. Tumeelewana mpaka hapo? Kristo. Na walijua ni nini? Ni mfalme. Wai waliona nyota na nyota ile wakasema ni nyota ya kifalme. Maana yake hao mamajusi, kumbuka kipindi hicho walikuwa hawajaokoka. This means these guys walikuwa bado wanatumia zile njia zingine. Mambo ya mila na etc. In short, maana yake nini? Adui ana uwezo wa kujua wewe uliumbwa kuwa nani, kama ambavyo Mungu alipanda kitu ndani yako, na wanaweza kuiba pia hicho kitu. Na njia za kuiba ni nyingi. Kasoma Yohana 10:10 utagundua moja ya kazi ya shetani ni kuiba. Umenielewa? Sasa utajuaje kusudi lako kwamba wewe ni nabii wa mataifa kama Yeremia, au wewe ni daktari, au wewe ni mtumishi wa Mungu, au wewe ni mwanasiasa kama kina Danieli, kina Yusufu, au wewe ni nani? Okay, kwenye hii dunia. My friend, the shortcut ya kujua wewe ni nani ni kuwa karibu na aliyekuumba. Yaani iko hivi, ili ujue kusudi lako, the more unamsogelea Mungu ndivyo unajua kusudi lako ni nani. Jinsi unavyomsogelea Mungu ndivyo utajua wewe ni nani. Kuna kitu kinaitwa kipawa. Hichi kipawa ni tool, ni silaha inayokusaidia wewe, ni kifaa, ni silaha inayokusaidia wewe kutimiza kusudi. Umenielewa eh? So kama umepewa kipawa fulani, maana yake kusudi lako lipo huko. Ndio maana Yesu kabla hajapaa mbinguni akamnyang'anya shetani vipawa alivyokuwa ameiba. Maana yake watu wengi walikuwa wanaishi nje ya makusudi yao. Moja ya njia ambayo adui anaitumia ili usiishi kwenye kusudi ni kuiba kipawa. Ndio maana kuna huduma, kuna maombi maalum ya kurudisha nini? Kipawa kilichoibwa na shetani. So adui wanaiba kipawa, vipawa wao vinaibwa. Nataka nikwambie. Na ndio maana Yesu aliviteka. Kama alivichukua vipawa vya wanadamu, maana yake vilikuwa vimeibwa na shetani. Amen. So kikiibwa kipawa, my friend, kusudi lako limeharibiwa duniani. So kuna watu wengi sana wanaishi nje ya kusudi kwa sababu hawana mahusiano na Mungu. Nataka nikuhakikishie kabisa, the more unakuwa karibu na Mungu, the more unamjua Mungu, ndivyo ambavyo utaanza kulijua kusudi lako. Yaani utaanza tu kujua automatic. Kwa sababu Yesu ndo aliyekuumba, yeye ndo anajua wewe ni nani. Umenielewa eh? Na shetani hataki ujue wewe ni nani. Kwa shetani atahakikisha anakuficha. Shetani atahakikisha anakuweka kwenye kibano, lakini Mungu yeye anafanya nini? Anataka kukufunulia. Kwa sababu ngoja nikwambie, tafsiri ya Mungu ya mafanikio ni mtu aliyeishi kusudi. Kwa sababu Mungu hakuumba kila mtu ili aweze kumiliki malori na magari. Moja ya kitu ambacho kinaweza kikakufanya utoke kwenye kusudi lako ni tamaa. Ukaenda kwa waganga ili upate kitu fulani ambacho pengine ndio kusudi lako. Mungu alikuwa ameshakupangia hicho utakipata, lakini ulikuwa hujui kusudi lako. Kwa hiyo ukaenda kwa njia nyingine, na ambacho shetani huwa anafanya, anaibaga kile kipawa au nyota, anaiiba. Akiiba anaenda kuwapa watu wake. Unajikuta una malori una nini, kumbe ulitakiwa uwe mtu mkubwa zaidi hata hayo malori. Kwa sababu ukubwa wako, mafanikio kwa tafsiri ya Mungu ni kutimiza kusudi. Nataka nikwambie, ukiwa na malori na magari ukamiliki hata dunia nzima, as long as huwa ukuwa mpango wa Mungu, alikuwa kusudi la Mungu, Wewe bado hujafanikiwa. Hiyo ndo tafsiri ya kibibilia. Tumeelewana? Ngoja nikwambie, kila ambaye ataishi kwenye kusudi atapata kile ambacho Mungu alimpangia apate. Na kila ambaye ataishi nje ya kusudi atapata vile ambavyo shetani anataka apate na Mungu hataki. Very easy. Kwani hujaona matajiri ambao hawaishi makusudi ya Mungu, yani utajiri wao umeupata kwa njia za giza? Kuna shuhuda moja ya baba mmoja alienda kuomba utajiri. Alafu yule mganga alikuwa hajaokoka kipindi hicho. Mganga akaangalia akagundua Mungu ameweka nyota ya utajiri kubwa sana. Akaiba ile nyota, alafu akampa masharti pale, akampa nyoka, akampa nini, vitu vigumu vya ajabu. Kutembea na pensi muda wote, hamna kuvaa viatu. You see? Kwa hiyo akampa kanda mbili, sendo, ndo vitu vyako vya kuvaa. Lakini ule utajiri ulikuwa ni alikuwa nao tayari, lakini kwa nini hakuwa nao? Kwa nini hakureveal? Kwa sababu alikuwa mbali na Mungu. Njia rahisi ya hicho kitu ulichonacho ndani kutokeza nje ni kuomba, kusali, kuwa karibu naye, kuwa na maarifa ya kimungu. Kwa sababu huwezi ukawa karibu na Mungu kwa sababu unaenda kanisani. No, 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 no. Lazima umpende kwanza yeye. Kwa sababu hiyo ni kazi tuliopewa, kumpenda. Ukimpenda utatii amri zake, utazishika amri zake. Then utaishi maisha ambayo Mungu anataka. Umeelewana? Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kitakusaidia wewe kukua sana kiroho, kujua kusudi lako. Ukimsogelea Mungu, Mungu mwenyewe utaanza tu kupenda vitu. Unaanza kujisikia raha ukiwa unafanya kitu fulani. Ukifanya kitu fulani ujisikii raha. Ngoja nikwambie, kuna dada moja ambaye niliwahi kumfanyia huduma mimi siku za nyuma. Huyo alipewa kipawa cha kuja kuwa daktari. Daktari kabisa. Usifikiri Mungu anawekaga kusudi la kuwa nanilii tu, wote mwe wachungaji si mapadri. Hapana. Dunia sasa zitaelemea upande mmoja. Kwa huyo alikuwa ni daktari. Ila yale maroho yale mamizimu ya nyumbani kwao yalimzuia, yakahakikisha hafikii huko. Si tunaelewana watoto wa Mungu? Yalihakikisha hafikii huko na kweli alimzuia. Kwa hiyo wakati namfanyia huduma alikuwa na miaka 38. Alifaulu vizuri, lakini akaona tu asaidie wenzie, akaenda kuajiriwa, akaajiriwa kwenye pharmacy, duka la madawa. Nataka nikwambie alikuwa akaelekezwa fasta fasta, akawa anachoma hadi sindano pale. Nataka nikwambie watu walikuwa wanampenda yeye ambaye hajasoma kuliko huyo ambaye mwenye dada mwenye hiyo pharmacy. Si tunaelewana mpaka hapo? Kwa nini? Huyu dada alikuwa kusudi lake ndani yake lilikuwa hilo. Japokuwa hajasoma, kile kipawa kilikuwa kinajielezea. Tumepewa vipawa, yani kipawa kina nguvu zaidi ya degree. I'm telling you. Ukikutana na mtu mwenye kipawa mfano cha kuuza, labda cha kuuza, yani yeye ni muuzaji. This guy hahitaji training sana. Yani anajikuta tu maisha yake yeye anajua kuuza. That's why kuna watu mnakutana nao huko ni wauzaji wazuri sana na hawajasomea marketing wala sales. Umenielewa mpaka hapo? Maana ile kitu imewekwa ndani. Umenielewa? Kuna watu kazi yao ni kusimama mbele za watu kuzungumza, kuwa motivate, kuwatia moyo. Ikiwa ile ni kipawa, maana yake ina uvuvio wa Roho Mtakatifu. This guy atakuwa tofauti na wengine ambao wanakumotivate kama umekunywa pombe. Ukiondoka hapo pombe ikiisha, matatizo yanarudi pale pale. Kuna watu wanazungumza maneno kwa sababu ya uvuvio wa Roho Mtakatifu akimaliza. Kwa sababu hata wachungaji na wenyewe, yani kusudi, uchungaji sio kusudi. Ndani ya uchungaji kuna kusudi. Mfano Mungu anaweza akaweka, wewe ni mchungaji, akaweka kusudi specifically kabisa kwa ajili ya ndoa. Umenielewa? Wewe ni mchungaji, Mungu akaweka specifically kabisa kwa ajili ya mambo ya uzazi. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Kwa ajili ya macho, kwa ajili ya mifupa. Sawa, unaweza kuombea vitu vingine, lakini kuna kile kitu special ambacho Mungu ameweka. Umenielewa mpaka hapo? Na utajua tu ukiwa mtumishi, utagundua mimi matatizo fulani yakija kwangu Mungu ananitumia kwenye viwango tofauti. Kwa hiyo huwezi ukavijua hivyo vitu kama hujamsogelea Mungu. You can't. Ndio maana Biblia inasema Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mema yako yamejificha ndani ya kumjua Mungu. Umenielewa eh? Na mema yako yameambatana na kusudi la Mungu. Umenielewa eh? Yaani ukishazaliwa my friend, Mungu anakuwa tayari amekupangia wewe unatakiwa kukaa hapa. Umenielewa eh? Si tumeelewana mpaka hapo? Ndio maana kwenye Waefeso 1:3 inasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Aliyetubariki, tumeshabarikiwa. Yaani maana yake hivyo vitu ambavyo tunavililia vipo tayari kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Ili tuvipate lazima tu align na kusudi la Mungu. Then kimoja baada ya kingine vitaanza kuja. Adui anapiga vita kusudi. Yaani ngoja niwaambie, kusudi, hatima, okay? Hatima. Kusudi na hatima ni vinaendana. Adui anapiga kusudi lako. Yaani hilo ndo lengo, kwa sababu anajua kabisa kila mwanadamu akitimiza kusudi ambalo Mungu amefanya, maana yake haendi na mtu motoni. Hamna atakayekuwa analia. Unadhani kwa nini Yesu anasema utafute kwanza ufalme wa Mungu, hivyo vingine mtajaziwa? Kwa sababu gani? Ukiishi kwenye kusudi, umeishi kwenye ufalme wake. Na ukiishi kwenye kusudi, kwenye ufalme wake, Mungu ataprovide. Mungu aprovide mtu ambaye haja align, kwa sababu vitu vipo kwenye ulimwengu wa roho. Vinahitaji wewe kuwa karibu na Mungu, kuwa na mahusiano na Mungu ili uweze kuvitoa, kuvileta kwenye ulimwengu wa mwili. Tumeelewana watoto wa Mungu? So tuko duniani hapo, ukishalijua kusudi lako umefanikiwa. You cannot be poor. Kuna watu ambao makusudi yao hayakuwa wachungaji, wakaenda kwenye uchungaji, ni maskini wa kutupa sasa hivi. Sio kwa sababu umeona uchungaji fulani amenunua magari, ma V8, manini, na wewe unaenda. No, yule ni kusudi lake. Na usifikiri zile hela eti ni kwa sababu ya sadaka. No, likishakuwa kusudi Mungu huwa anatafuta watu, anakuletea watu. Sio kama tunaelewana. Mungu mwenyewe ndo anakuletea ule utajiri. Anakuletea watu, mtu from nowhere unaguswa tu, unapeleka gari zima. Hujalazimishwa na mtu. Sio tunanielewa mpaka hapo? Soma Isaya 60:11, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Umenielewa? So Mungu anaweza kukuletea watu na utajiri na kila kitu kama tu upo kwenye kusudi. Very possible. Yaani ni hivi, Yesu alivyokuwa anasema hamuoni ndege, hawavuni, hawalimi, hawapandi. Lakini mbona baba wa mbinguni anawapatia kila kitu? Unajua alikuwa anamaanisha nini? Wale wanaishi kusudi. Wale wanaishi ndege yaliumbwa kupaa, they are birds. Okay? Yaani ni kuruka, kufanya hivyo anachofanya ndo kazi yake. Umenielewa? Lakini sasa sisi tumekuja duniani, unamuona John anafanya hiki na wewe unataka kufanya. Unamuona huyu anafanya hiki na wewe unataka kufanya. The more unafanya nje ya kusudi, the more unatoka. Na adui hapo ndo anaanza kupanda vitu, anaanza kupanda vitu vya ajabu on the way, ili utoke kabisa kwenye kusudi lako. Mmoja wa watu ambao wameng'olewa kwenye makusudi yao, unaota umeachwa na gari, unaota funguo zimepotea. Umenielewa? Ya, hizo ni dalili za kwamba kusudi lako adui analichezea, hatima yako inachezewa. Tumeelewana mpaka hapo? Hatima yako inafanyaje? Inachezewa. So njia rahisi ya kujua kusudi la Mungu, lazima umjue Mungu. Na kumjua Mungu, my friend, ni nini? Huwezi ukamjua Mungu bila kupitia. Kuna njia mbili za kumjua Mungu, kupitia neno lake na kupitia Roho Mtakatifu. Kusoma Biblia na kupitia Roho Mtakatifu. Huwezi ukasema unamjua Mungu na usomagi Biblia na kuitafakari. Utakuwa unatudanganya. Kwa sababu wewe nikwambie, hata ukijazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakupa kiu ya kusoma Biblia. Yaani no way out. Atakusukuma usome Biblia. Kwa hiyo huna namna, kwa sababu wewe nikwambie, Roho Mtakatifu atazungumza kwa reference za Biblia. Kwa sababu kama huijui Biblia, hulijui neno la Mungu, ni rahisi sana kudanganywa. Ni very simple. Utauziwa mafuta na haujui Biblia inasema nini kuhusu upako wa Roho Mtakatifu. Utauziwa mikate, sijui utauziwa nini, utauziwa kila kitu. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe huna maarifa, hujui. Amen, watoto wa Mungu. So utajikuta wewe ni mtu ambaye unadanganywa kila siku. Na unadanganywa kila siku kwa sababu umekosa nini? Maarifa. Na hiyo ni mbaya sana. Maarifa yapo wapi? Kwenye Biblia. Haya ndio maarifa ya kimungu. Kwa hiyo watoto wa Mungu lazima tuanze kumtafuta Mungu. Sawa? Unaweza ukajiuliza namtafuta vipi? Lazima utii amri zake, Uanze kuishi maelekezo yake. Yeye anasema nini? Yeye anasema uishi vipi? Amen. Kama yeye huyu Mungu anasema unapaswa kuishi hivi, unapaswa kuishi hivyo. Umenielewa? Amri zile 10, lakini pia maelekezo ya Roho Mtakatifu. Nenda kanisani, mtoto wa Mungu, kama uendagi. Umenielewa? Acha kwenda kwa waganga. Sawa? Acha tabia za ajabu, umeiba mke wa mtu, tembea na kila mwanamke, kila mwanaume. Huwezi, lazima uishi utakatifu. In short, unapaswa kuwa na tabia kama za Mungu. Mungu si ni mtakatifu sana? Hakikisha unakuwa mtakatifu. Mungu ni mtoaji, hakikisha unatoa, sababu alimtoa mwanawe wa pekee. Mungu ni mwema, kuwa mwema. Mungu ni mwenye huruma, hurumia watu. Mungu anamsamaha, samehe watu. Tumeelewana? Hapo ndo mnaanza kualign na Mungu, alafu anaanza kukuonyesha wewe ni nani. Ngoja nikwambie, mimi wakati namtafuta Mungu, okay, amenivuta yeye, then nikaja nikaondoka nilipokuwa, nikaenda sehemu, I'm telling you, nikakutana na watu ambao Mungu alikuwa amewainua. Those guys walikuwa wakiniangalia tu wanasema, wewe ni nani nani? Wewe ni ni. Those guys walikuwa wanaonyeshwa kwamba this guy is huyu, huyu mtu ni huyu. Watu wengi sana walikuwa wakiniangalia tu wanasema, why? Because nilikuwa nimeshaanza kumsogelea Mungu. Umenielewa eh? Ile neema yake ilikuwa tayari imeanza kunizukia. Umenielewa? Kwa sababu nilikuwa naye karibu. Ukiwa mbali my friend, huwa kama unapigwa upofu. Sawa, it is very possible mtu anaweza, shida ni kwamba utapigwa upofu kwa sababu gani? Watu watakiona kilichomo ndani yako, wakikwambia utaona hufai.